25, hawa wakiwa wameangamia na ujeuri wa masika uliopelekea zaidi ya watu 40 kuaga dunia baada ya maporomoko ya ardhi kwa fujo kufagilia familia kadhaa. Ilikuwa bayana kwamba kijiji kizima kinaomboleza toka kwa wakubwa hadi wadogo, japo kutoelewa maana ya kifo yaliyoendelea hapa ni bayana yalihuzunisha. Wakazi wa kaunti hii wakiongozwa na Gavana John Lonyangapuo wakijitokeza kwa wingi kuwapa mkono wa buriani kupitia misa ya pamoja.
Lakini kwa yote tutashinda, si ndio? Mungu yuko pamoja na sisi. Watu wameongea juu ya msaada ya hao watu, tumemulika kila mwenye anapata msaada, hakuna kuepa. Ile anapewa ni msaada ya wale, hata ile mabaki watapewa ni wale wale, msio na wasiwasi.
Aidha, waathiriwa mkasa wa maporomoko ya ardhi katika kaunti hiyo wamebakia tu kusubiri misaada ya serikali kuwafikia angalau kuondoa madhila ya njaa na kibaridi.
Nataka tujiandae tukijua janga hili liko here to stay sababu ya mambo ya climate change. Tusaidiane tuweze kupanda miti, tusaidiane wale walio kando ya mito pia waweze kusonga wasiwe hatarini.
Shughuli za mazishi zinatarajiwa kuendelea hapo kesho katika vijiji tofauti, japo tatizo la barabara linashuhudiwa baada ya barabara kuharibika kufuatia mvua hiyo. Kimani Githuku, K24, saa 1.